Bado tunaendelea kuchanja mbuga kia kuhakikisha kwamba tunawakuta wadau katika vijiwe vyao na tunazungumza la kimichezo. Langu jina ni Ibrahim Kemia, unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambua Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana ya YouTube pamoja na Instagram. Sisi kule tutatambulika kama ZamaradiTV. Cha kufanya wewe bonyeza subscribe, lakini vile vile unaweza kuacha comment yako kupitia upande wetu wa Instagram. Na leo tuko hapa Mwenge Market, na kama ilivyo ada ya Captain Fantastic ni kupita na kuacha mjadala, alafu watu wanaojadili, lakini vile vile tunakuwa na kona ya mchambuzi, bila kusahau tunakuwa na swali la pap, na hilo swali la pap ambalo tunauliza ndilo ambalo linatufanya tufunge kipindi chetu na kukutana siku nyingine tena. Na mjadala ambao tumeweka leo hapa mezani ni kuhusiana na timu ya taifa baada ya kutolewa katika michuano ya kimataifa kwa maana ya AFCON. Je, tumejifunza chochote kama wadau, kama Watanzania, lakini vile vile tulistahili ambacho tumekipata? Huo ni mjadala ambao tutakuja nao baada ya break. Kutoka hapa Mwenge Market, niko na wadau wangu, tutarejea. Rejea baada ya break na tuko katika mjadala, na mjadala kama nilivyokujuza hapo awali kwamba timu ya taifa Taifa Stars baada ya kutolewa katika michuano ya AFCON, je, kuna kitu tumejifunza, lakini vile vile tulistahili kupata ambacho tumepata? Niko na wadau wangu hapa watazungumza kinaga ubaga na utaenda kusikiliza fakti zao. Je, wewe mtazamaji una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako kupitia hapo chini katika ukurasa wetu wa Instagram, na mambo yakaenda poa kabisa. Karibu ndugu yangu.
Sawa, mambo vipi bwana?
Kwema? Wewe unanisalimia mimi sasa.
Wema, karibu sana. Nakusalimia kwa sababu hujasalimia. Sasa watu lazima nikusalimie. Ni tamaduni tu za Kitanzania hizo kusalimiana, au unasemaje?
Sawa. Bwana, tukutambua majina yako kwanza.
Bwana, mimi naitwa Kiba, napatikana hapa Mwenge. Kazi zangu najishughulisha na kuuza nguo za kike mtumba.
Au sio?
Yeah.
Umepiga na bango lako hapo. Ah, vizuri kabisa.
Hatari. Naam.
Mjadala zanu umeusikia vizuri kuhusiana na timu ya taifa Taifa Stars baada ya kuondolewa katika michuano ya AFCON. Tumerejea sasa na tunakuja kuendelea na mambo mengine tena. Je, baada ya kutolewa katika michuano ya AFCON, tukiwa kama Watanzania, hasa wewe mshabiki au mdau au Mtanzania mwenyewe, kuna kitu ambacho tumejifunza pale, na kama tumejifunza tunakitekeleza vipi, na tulideserve kupata hicho ambacho tumekipata?
Sawa sawa. Cha kwanza tulichojifunza kipo. Tulijifunza cha kwanza ni kwamba mtu asilazimishwe kuvaa jezi ya Taifa Stars.
Mtu
Asilazimishwe kuvaa jezi ya Taifa Stars.
kwa maana ipi?
Kwa maana kwamba ili mtu ahakikishe anavaa jezi ya Taifa Stars, atakiwa aitolee jasho. Sio unaenda kule unawatafuta wachezaji ambao hata uraia wao hujulikani vizuri, afu wanakuja huku.
Kwani kuna mchezaji gani kaja kucheza uraia yake hajulikani Kiba?
Wapo wachezaji japokuwa ni uraia wao unaonekana wa Tanzania, lakini hawakujituma. Yaani kama wana uchungu na taifa letu.
Isogeze vizuri nikusikie.
Umenielewa?
Kwa upande wako unaona hivyo kwamba kuna wachezaji walikuwa hawana uchungu?
Hawana uchungu na taifa. Kwa hiyo hata walichoenda kukivuna uwanjani hakikustahili kutokana kwamba hawana ile kutoka moyoni ile. Kwa hiyo ifikie hatua ni kwamba mtu asilazimishwe kuvaa jezi ya Taifa Stars, mtu avae mzalendo. Umeona wachezaji wazalendo walivyokuwa wanajituma hizi mechi mbili. Umenielewa? Tunataka vitu kama vile sasa hivi.
Tulistahili kupata hiki kitu ambacho tumekipata sasa hivi.
Hatujastahili hata kidogo. Kwanza nashangaa kwa nini hatujaingia 16 bora.
Hii sogeze. Kwa nini unashangaa?
Nashangaa sana kwa sababu
Si ndio kwa sababu matokeo ambayo tumeyapata?
kwanza kabisa mpaka leo sitaki kuamini kwamba kwa nini hatujapata hata pointi 3 kutoka kwa Zambia. Yaani kitu ambacho nawaza mpaka sasa hivi bado sioni majibu yake.
Kwa nini hatujapata?
Tulistahili sisi kuingia 16 bora. Lakini ndio hivyo mpira ulivyo, tukaishia pale, lakini hatujastahili kupata tulichokitaka.
Unafikiri alama ambazo tumezipata na somo ambalo umelipata kama ulivyosema wewe kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakustahili kuvaa, wasilazimishwe kuvaa jezi ya timu ya taifa, sio?
Yeah. Naam.
Unafikiri tufanye kitu gani ili kuongeza morali kwa wachezaji, kuongeza ile hali kwa wachezaji kusudi tuweze kufanya vizuri?
Kuongeza morali kwamba tuanzie tulikoishia. Umenielewa? Na tusifanye maandalizi ya mwamko yale miezi miwili. Kama hivyo wachezaji wamerudi, basi hata makocha waingie kambini kuendeleza pale tulikoishia. Lakini sasa sometimes sasa hivi naona Taifa Stars tunafanya yale muamko. Baada ya miezi mitatu ndio ile muamko, sio wachezaji watafutwa nini na nini na nini. Kwa hiyo hatuna maandalizi ya kuanzia chini.
Bwana, huyu alikuwa ni mdau wa kwanza, anatambulika kama Kiba kutoka hapa Mwenge Market. Yeye anajishughulisha na masuala ya uuzaji wa nguo za kike, mitumba.
Umemsikia hivyo akizungumza kulingana na yeye jinsi ambavyo ameona na jinsi ambavyo anaiona Taifa Stars na jinsi ambavyo anaiona taifa lake linapoelekea. Pembeni yangu wapo wadau wengine, tuwasikie. Ndugu yangu Mike imekudondokea na sijui tusogee mbele kidogo hapa. Kiba ungerudi nyuma sasa.
Sasa
Tunapiga substitution.
ndugu yangu, kwema niambie.
Kwema. Mimi nibariki majina yako kwanza.
Kwa jina naitwa Ibu maarufu kwa hapa mtaani, ni wakazi wa hapa hapa mtaani Mwenge, tukiwa na shughuli ndogo ndogo za maduka kuuza nguo.
Sasa bwana, mjadala zanu umeusikia vizuri.
Nimesikia.
Ni kuhusiana na timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Sawa.
Tumetoka AFCON. Ukiwa kama Mtanzania, nini ambacho tumejifunza kutoka pale?
Kwangu mimi naomba niwe tofauti na ndugu yangu hapa. Mimi naona tumejifunza. Kwa nini nasema hivyo? Tumejifunza na tumepata faida kubwa. Kwa sababu ninavyoona mimi kuna emotion imeongezeka kupitia timu yetu ya taifa. Emotion kwa wachezaji, emotion kwa sisi ambao wa Tanzania washabiki. Kwa sababu zamani tulikuwa wengi wetu hatuna habari na timu yetu ya taifa. Lakini jinsi tulivyoenda tukapambana na tukavunja rekodi, kwa sababu kama sikosei kwenye takwimu historia ya kushiriki hizi African National tumepata pointi 2, ndo mara yetu ya kwanza.
Ya kwanza hii.
Tuna muda kama mara tulishiriki mara tatu hii, lakini mara mbili hatukuwahi kupata hizo nyuma tulizoshiriki, hatukuwahi kupata hata pointi 2.
Mara tatu, hii ya tatu sasa.
Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka. Wengine watakwambia kwamba sosi ya yote ni makocha wazawa, wengine watasema kwamba tusajili mwingine kocha wa kigeni. Lakini mimi kwa wote kwa wote sipendi kubezi sehemu moja. Mimi nafikiri tunatakiwa tuwe na mwendelezo. Kwa maana hii wachezaji tuliotoka nao kwa muda huu ambao uliomalizika kwa sisi kutolewa, so mashindano bado yanaendelea. Tunatakiwa tuendelee wale wale kuwalea na wengine waje damu changa ili wa boost. Sababu mwaka gani huu ambao sisi tunaandaa mashindano East Africa 2027, ina maana hapo katikati kuna kama awamu mbili za maandalizi, awamu moja.
2027. Awamu moja tunaenda Morocco. Morocco akimaliza Morocco tunakuja East Africa.
Ikitoka Morocco ndio inakuja kwetu. Ni sawa. Lakini mimi naweza nikasema pia ni mbili, kwa sababu sisi kuandaa so source ya kusema kwamba tutaweza kuchukua kombe au tutafika pia nusu finali. Hapo hapo mimi naona ni awamu mbili. Ya kwanza ya Morocco tukiwa na damu changa plus hizi ambazo zinazokaribia kuondoka wakina Msuva, wakina Samatta na wengine, tukiwa mix na tukaenda ile awamu ya pili ya Morocco, mimi na imani tunaweza tukawa mfano kama Namibia alipofika, tukawa kama Gambia, Equatorial Guinea nakumbuka aliandaa na Gaboni mashindano haya ni miaka kama miwili au mitatu kama sikosei, lakini hakuweza kufika kama hapa alipofika. Leo hii Equatorial Guinea anaweza akamfunga mwenyeji goli nyingi tu na bado kwa asilimia kubwa akawa anaongoza kwa takwimu nyingi. Kwa sababu gani? Hakuanzia hivi, alianzia chini akaendelea taratibu kila siku kuimarika. Ila sisi tukiwa na yale mambo ya kama leo sijui kocha mzungu kafukuzwa tunaita zimamoto, sijui makocha wazawa anakuja anafanyaje, hatutafika.
Ibu, unadhani tulistahili ambacho tumepata?
Mimi naona tumepata na nyongeza, sio kwamba tumestahili, tumepata na nyongeza. Kwa sababu kitakwimu alamu nyingine mbili na nyongeza.
Yaani alama mbili na nyongeza vile vile.
Umeona? Ila tu tuwe na subira na tuwe na mwendelezo kwangu mimi.
Bwana, huyo alikuwa ni Ibu na amezungumza kwa uzuri kabisa jinsi gani ambavyo anaiona Taifa Stars, kama ambavyo amezungumza Kiba, yeye kuna maneno fulani ameongezea na anaiona kwamba tumepata tumestahili na cha ziada kabisa. Ndugu yangu hapo tupate, unaweza kusimama hapo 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 tu au mpaka ukae? Tukae basi. Au mgongo wake una maji.
Haya, niambie.
Bwana kwema?
Ah, kwema ndugu yangu, niambie.
Bwana mimi nikutambua kwa majina yako kwanza.
Eh, bwana mimi naitwa Imani, mfanyabiashara wa Mwenge hapa nguo za mtumba hapa.
Okay. Mada mjadala umeusikia vizuri na tuna moja kwa moja kwenye mjadala kwamba tumejifunza chochote kutoka hapo?
Kutoka timu ya taifa.
Ya, kutoka katika michuano hii ambayo tumetoka kucheza sasa hivi.
Tumejifunza timu kitendo cha kushiriki kule tayari, maana yake umejifunza kitu. Tumecheza na watu mataifa tofauti tofauti, maana yake umejifunza. Ila cha msingi kikubwa zaidi tulichojifunza kule ni maandalizi. Timu zinahitaji maandalizi.
Maandalizi yapi hayo? Mbona kama tulipata maandalizi makubwa vile.
Maandalizi. Maandalizi ya timu ya taifa ni maandalizi ya muda mfupi sana. Ya kwetu sisi hapa ni ya muda mfupi sana.
Si ndio?
Timu kama timu ya taifa inaandaliwa kaka. Inaanzia labda kwenye hatua za vijana hadi inapanda. Lakini sisi timu yetu miaka yote ndio iko hivi hivi, haina maandalizi ya msingi ambayo kwa bwana sisi tuna lengo fulani. Kwa mwaka fulani tunataka tufanye kitu fulani. Yaani kama maandalizi ya kubahatisha bahatisha ndio timu yetu timu ya taifa.
Tulistahili tunachopata?
Tumestahili kwa maandalizi yetu, tumestahili.
Kwa nini tunasema tumestahili? Kwa hiyo ina maana Hakuna kitu ambacho tumekosea sasa.
Yani
Yaani hakuna kujifunza chochote kwa sababu kama tumestahili matokeo haya.
Tumestahili kwa sababu ya maandalizi yetu tuliojiandaa sisi, kile tumestahili. Kwa sababu maandalizi yetu siku zote ndio yako hivi. Utapataje kikubwa wakati maandalizi yako mabovu? Miaka yote timu ya taifa maandalizi yetu ndio yako hivi. Tunakutana okotana tu. Kwa hiyo tulichokipata tumejitahidi. Kutokana na maandalizi tuliojiandaa sisi.
Bwana sawa. Bwana jamaa amemaliza hivyo. Bwana hamna mtu mwingine, mjomba hapa tumalize. Au utakuja kwenye session ya pili na ndugu yangu hapa mchambuzi. Bwana unataka kuwasikiliza wadau wangu kutoka hapa Mwenge Market katika eneo zima la mjadala. Tulikuwa na mjadala kwamba Taifa Stars baada ya michuano hii kuna kitu ambacho tumejifunza na je, tulichopata tumestahili. Umewasikiza vizuri hapa wadau wangu, alizungumza Kiba, lakini Ibu pamoja na mdau wangu ambaye ametangulia hapa wamezungumza kwa ukubwa mzuri kabisa. Twende break, tukirejea tutarudi na kona ya mchambuzi, na leo tuko na mchambuzi wa kitaa kutoka hapa Mwenge ambaye akizungumza fakti zake huwa zinapenya masikioni mwa wanamwenge na wanamuelewa vizuri mno. Tutarejea. Tumerejea na kama nilivyokujuza awali kwamba hii ni Mdau Kijiweni na unaipata kupitia ZamaradiTV channel namba 413 katika kipindi cha Azam TV, na hapa tuko katika kona ya mchambuzi, na nimekujuza kwamba kila kijiwe ambacho tunaenda huwa kina mchambuzi wake ambaye watu wanamwamini na akitoa fakti zake watu wanamsikiliza. Na mchambuzi wa siku ya leo ni ndugu yangu hapa. Bwana kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh.
Mimi kila kijiwe ambacho napita huwa na muhuri wangu naweka tap wa mchambuzi.
Naam.
Na mchambuzi akinikosha sana huwa na naye kijiwe, natoka kijiwe nacho kijiwe kimoja kwenda sehemu nyingine. Huenda ukawa wewe naweza kama na wewe.
Huenda tukaama wote leo.
Tukaama wote.
Ndio.
Mimi nikutambua kwa majina yako kwanza.
Jina langu mimi naitwa Shabani. Wananitambua kama mchambuzi wa masuala ya michezo wa hapa Mwenge. Michezo hasa mpira.
Hasa mpira.
Ndio.
Na leo tuko katika mada ya mpira.
Ndio.
Na wewe ni Mtanzania.
Ndio.
Nadhani utatupa uchambuzi yakinifu kabisa.
Ndio.
Mjadala umeusikia.
Barabara nimesikia vizuri.
Na timu yetu ya Taifa Stars ni hivyo. Tumeona matokeo yake na jinsi ambavyo imepata matokeo hayo.
Ndio.
Tumejifunza chochote kutoka kwenye michuano hii ukiwa kama mchambuzi na unaongelea kichambuzi zaidi?
Naam, kwa jicho la kichambuzi, kwa jinsi nilivyoangalia mechi tatu za timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuna mambo fulani ambayo lazima tujifunze.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni katika uongozi wa masuala ya mpira Tanzania, kwa maana TFF, shirikisho.
Shirikisho.
Kuna vitu kama vitatu hivi au viwili inabidi waangalie kwa makini ili tuweze kufanyaje kufanikiwa huko tunapoenda huko mbeleni. Swala la kwanza kabisa ni swala la uchaguzi wa kikosi ambao unakuwa chini ya mwalimu yani kocha wa timu ya taifa.
Kocha mkuu.
Kwa mwaka huu nilichokiona, hatukuwa na maandalizi mazuri kwa upande wa kocha. Kocha ilikuwa ni kitu ambacho hakijaeleweka kabisa, kwa sababu kuna mechi tulicheza mechi ya kirafiki kabla tujaenda kule Ivory Coast. Kuna baadhi ya maneno yalitoka kwamba kocha hajasafiri na timu, hakutaka ile mechi ya kirafiki na Misri, ililazimishwa, kwamba kulikuwa na vitu ambavyo havieleweki, hawapo sawa. Kitu kilichopelekea kocha kuongea maneno ya ajabu hadi ikafikia hatua ya kufungiwa. Hasa kitu ambacho ninakiona mimi kwa mwaka huu nilichokiona, timu nyingi zenye makocha wazawa zimefanya vizuri. Zimefanya vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimeona kwa jicho langu la kichambuzi kwamba makocha wazawa wanabidi wapewe timu. Timu apewe kocha mzawa na apewe vile vitu vyote ambavyo anapewa kocha mgeni anavyokuja.
Hivi mfano tuna sacrifice, hatusemi tuna sacrifice kwa sababu ndo makocha wetu ambao wazawa.
Naam. Ndio.
Hivi leo apewe timu Abdul Mingange labda mfano.
Ndio.
Pamoja na Charles Boniface Mkwasa, japo alikuwa kocha wa timu ya taifa.
Ndio.
Unafikiri mihemko ya mashabiki pamoja na wadau wa soka itakuwa chini kiasi hicho ambacho unafikiria?
Nadhani itakuwa chini kwa tulichokiona kwa msimu huu. Si umesema kujifunza? Tumeshajifunza. Timu nyingi zenye makocha wazawa wamefanya vizuri kwa sababu kuna faida moja kubwa kwamba yule akimuita mchezaji anamfahamu. Tofauti na sisi. Kocha wetu huyu amekuja ametuletea wachezaji wengine hatuwajui. Kwa mchezaji hajawahi kucheza hata mechi moja ya timu ya taifa. Amekuja ameitwa na akacheza. Mwingine amecheza mpaka dakika 30 tu.
Kwani kilio chetu mara kwanza si tulikuwa tunasema kwamba tunahitaji exposure kwa maana ya wachezaji watoke nje waje ndani kucheza.
Kipindi cha kwanza. Kwa wachezaji wa kimataifa. Ndio, ni kweli, lakini bora wangeitwa wale ambao tunawajua walishawahi kucheza mechi hata moja moja.
Uraia pacho kazungumza vile vile.
Kuna wachezaji ambao wameachwa na walikuwepo hadi ile mechi ya mwisho ya kupigania dhidi ya Algeria. Lakini tumeshangaa mechi ya mwisho wamefanyaje?
Wameachwa.
Wamekuja wameachwa. Mfano kama mchezaji kama Mzize. Mzize sikuona sababu ya kuachwa.
Unamwacha Mzize, unachukua yule mwingine sijui ni Mwarabu. Unaona? Unachukua Mwarabu unamweka pale. Hakuna alichokifanya, alichotusaidia zaidi. Hakuna, yani wachezaji ambao tumewaforce kuja, hakuna alichokifanya kwa sababu aliyecheza ni mmoja. Nadhani ni mmoja tu yule alicheza dakika 30. Hakuna mwingine aliyepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tumechukua wachezaji tumewajaza pale, lakini hatukuwatumia. Hatujaona uwezo wao. Tungeanza kuwachukua kwanza huku kwenye mechi za kirafiki, alafu ndio tukishaona wanatufaa tuende nao kwenye mashindano makubwa kama yale. Mimi nadhani kwenye tunapoelekea Morocco, kama tutafanikiwa kufuzu, nadhani selection ya kikosi inatakiwa iwe nzuri zaidi kuliko hii iliyofanyika mwaka huu.
Unafikiri ni nani sasa anastahili ku sawa, tuna kocha wetu wazawa na kocha mzawa alikuwepo pale Morocco, sawa, alikuwepo Juma Mgunda, na hata kwenye kikosi kipindi kinaitwa ni kocha ambaye Hemed Morocco ndo ambaye alitangaza kikosi.
Ndio. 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 Ni kweli.
Unataka kuniambia Hemed Morocco hawajui wa Tanzania?
Anawafahamu ndio, lakini yule alienda kusoma kikosi, sio kwamba yeye alipoint wachezaji. Mtu aliyepoint wachezaji ni kocha mkuu ambao anajua huyu atanisaidia kwenye nafasi hii. Lakini matokeo yake ni kwamba alipata matatizo kule, hakuwa na maelewano mazuri na shirikisho, ikafika kila mtu amemkataa, kocha akapata bani. Matokeo yake waliochukua wazawa wakatupatia pointi 2 ambazo nina uhakika kabisa kwamba wale wazawa walikuwa chachu ya pointi 2 tulizozipata.
Tumejifunza chochote kutoka tumepata tulichostahili?
Kwa mwaka huu nadhani ukiacha hizo pointi 2, mwaka huu nadhani tumedrop kwa upande wa ushambuliaji. Kwa sababu mwaka huu tumepata pointi 2 lakini tumefunga goli 1. Tofauti na msimu uliopita AFCON tulioenda 2019. Tulifunga magoli mawili japo hatukupata point. Lakini safari hii nadhani tumejitahidi sana kwa upande wa ulinzi, kuanzia kiungo mzuiaji hadi kurudi nyuma, lakini sio kwenda mbele.
Yote kwa yote tufanye kitu gani? Cha mwisho sasa nyundo ya kumalizia hiyo ukiwa ya kiuchambuzi zaidi.
Kiuchambuzi zaidi, mimi mpira hauna shortcut. Hauna shortcut hapa. Kwa kitu changu cha mwisho kabisa nacho nishauri TFF ni kwamba inabidi waanzie chini, wawe na academy za vijana kwa ajili ya kuandaa Taifa Stars ijayo. Basi mpira hauna shortcut.
Hamna la ziada.
Hakuna la ziada.
Bana, kuna swali lolote la kumuuliza ndugu mchambuzi hapa? Mike hiyo, mike hii. Mchambuzi aliuliza chochote au kuna chochote cha kumalizia cha kuchangia? Kama si swali basi uchangiaji.
Naona amebezi kuhusu academy na jinsi ya kuachana na mambo ya kambi ya zimamoto kwenye shirikisho. Lakini naomba tu ni mchallenge kitu kimoja. Wachezaji hao ambao sisi tunaowachukua ambao Watanzania wanaocheza nje, kumbuka wale ni maprofessional.
Yep.
Atambue hilo. Kwa hiyo asikae akaa anaamini kwamba hata kama kuna Mzize au na wengine labda alituvusha, tukifika kwenye level fulani tunatakiwa tuwachukue wale maprofessional.
Kwa hiyo Ibu wewe unakataa maoni ya huyo, yani kwamba wana haki nao kuchukuliwa wa nje.
Wana haki wa kuchukuliwa kwa sababu experience yao huwaga inatubeba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana hiyo issue ya kuchukua wachezaji au vikosi vinavyochukuliwa selection zao sio kwa timu yetu ya taifa. Ukiangalia kuna watu wameivusha hata timu yao kama Senegal au baadhi ya timu, na wengine pia katika kuchaguliwa wale ambao watakaopelekwa sehemu husika ya mashindano, wamechukua watu wa Ulaya na watu baadhi wa Afrika walichukua, wengine pia waliwacha, japokuwa walipambania timu ikafika mbali kama Kongo mfano wake.
Watu wamechukua watu wa Ulaya huko. Kama Kongo vile. Bwana, umeridhika? Unataka kuchangia, unataka kuendelea hapo? Sawa.
Bwana, mimi niko sawa na nanili na mchambuzi.
Tumalizie. Na ndugu Shabani hapo, bwana mchambuzi.
Kwa sababu kuna kitu pale kakiongea kwamba unamwacha Mzize. Kwa sasa hivi taifa hapa tulipo Tanzania, striker ambaye sisi tunamwamini kwamba anakuja sasa hivi, bado wanavyotuaminisha kwamba ni mdogo, lakini ndo anakuja ni Mzize.
Kwani wewe uamini kama Mzize mdogo? Wewe uamini kama Mzize mdogo?
Sasa hilo swala lingine.
Wanavyotuaminisha umesema. Wewe uamini kama Mzize ni mdogo?
Mimi kama mimi siamini kama ni mdogo wa miaka 18.
Kwa nini uamini? Kwa nini uamini?
Mimi siamini. Binafsi mimi siamini kwa sababu yule Mzize ninavyomuona ni kama lika letu sisi.
Wewe miaka mingapi?
Mimi sasa hivi ndugu yangu unakuta kwenye 29. Sasa ukiniambia Mzize miaka 18 nakuwa
Unachanganyikiwa.
na doubt, si unanielewa?
Kwa hiyo twende katika mada. Kwa hiyo
Mimi bwana, mimi niko sana na nili sambamba na nili na mchambuzi. Umenielewa? Kwa sababu wewe unamwacha Mzize ambaye sasa hivi ndo tunamtegemea.
chap chap kidogo tumalize.
Basi hata ungembeba akaenda kujifunza kitu kule. Wewe unaenda kutuletea yule Sherukani, sio Sherukani.
Mwarabu
Sherukani wewe hata dakika 25 yenyewe hajafika, hata mpira hajagusa.
hajamaliza, aligusa mpira mara tatu.
Wewe umemwacha Mzize ambaye kesho na kesho kutwa tunamtegemea. Ndio hayo alosema mchambuzi bwana, ifikie hatua Kama unakumbuka mara ya kwanza nimekwambia hivi, ifikie hatua mtu asilazimishwe kuvaa jezi ya Tanzania.
Tuamini vijana. Umaliza ndugu yangu, kuna Shedoto.
Mimi naomba mara moja, angalieni msije mkaa mnakosoa ninachokiongea ama mawazo alosema sababu ya Sherikani. Sherikani yeye kweli mpira ulimkataa.
Kwa Sherikani ni mchezaji yupo?
Mimi kwangu mimi siungani na Sherikani.
Sherikani yupo kwani?
Lakini impact ya wale wachezaji wa kigeni kwamba ana umuhimu gani?
Sawa, Shedoto.
Kuna kitu mimi nataka nichangie kitakuwa kiko tofauti kidogo na wenzangu. Mimi huwa naamini sana kwenye michezo ya mashuleni.
Mashuleni.
Ukiachana na masuala ya ukiachana kule.
Kwa maana umeseta umetashunta.
Nakupa mfano mmoja. Timu yetu ambayo natokea mimi mkoa wa Morogoro, Mtibwa. Mtibwa hawana akademi kama akademi ile ya kukaa na watoto hivi, lakini huwa wanaita watoto mbali mbali. Umeona, bila kupendelea chochote kile. Umeona? Wanaita watoto wote wanacheza. Kuna kiwanja kimoja pale Tuliane panaitwa Mabau. Wanakutana pale. Wanachujwa, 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 maana pale vinapatikana vipaji halisi, sio vipaji vile mtoto wa mjomba si nimemshika upande wa kushoto kaingia Yanga si kaingia Simba.
Vipaji halisi. Sasa
Pale vipaji halisi. Mimi nahisi turudi kwenye vipaji halisi ambavyo vipo shuleni.
Tutafanikiwa.
Tutafanikiwa.
Bwana, umetoka kusikiliza wadau hivyo wakizungumzia kuhusiana na kona ya mchambuzi, na mchambuzi wa leo alikuwa ni mchambuzi Shabani kutoka hapa maeneo ya Mwenge, na amewakilisha hivyo katika engo ya mchambuzi. Ndio unaona kama kuna safari hivi nitakubeba, umejiaminisha tunaondoka wote.
Kuondoka tunaondoka.
Kuondoka tunaondoka.
Tunaondoka, tunaenda vizuri.
Bwana, hiyo ilikuwa kona ya mchambuzi. Tukirejea hapa tutakuwa na swala pap, baada ya hapo tutapeana mkono wa kwaheri. Tutarejea. Bwana, tumerejea na tumerudi hapa tukiwa na swala pap kupitia hapa mdau kijiweni, ambapo kila kijiwe huwa nauliza swali moja moja au mawili mawili, lakini kutoka hapa Mwenge tutauliza swali moja tu la pap, na atakayepatia hapa nitamfikiria zawadi ya kumpa yoyote tu.
Uliza mawili. Uliza mawili bwana.
Kwa wewe mawili sasa, hebu shika hii mic kabisa. Shika kabisa.
Nishike.
Shika kabisa. Ili nikuulize swali. Uko tayari kuuliza swali ndugu yangu?
Naam.
Katika kila nchi kunakuwa na mfungaji wake wa muda wote. Katika nchi ya Tanzania ambayo wewe ni Mtanzania, upo ndani ya Tanzania, mfungaji wa muda wote wa timu ya taifa ni nani?
Kwangu mimi ni Simon Msuva.
Mfungaji wa muda wote.
Msuva.
Rekodi. Rekodi.
Mimi nimeuliza. Mimi nimeuliza na mimi sitaki kujibu kuangalia kitu ambacho mimi sijakiona. Mimi naangalia toka nianze kushabikia hivyo.
Wewe ni Simon Msuva.
Mimi Simon Msuva ndio mfungaji wangu bora wa muda wote.
Basi umechemka. Unajibu wewe ndugu yangu? Bwana, anakubadilishia swali basi.
Haya, nibadilishie.
Anambadilishia swali.
Ngoja nibadilishie. Utajibu hilo. Hilo utajibu.
Lile.
Hilo utajibu.
Lile basi mimi ndio tualijibu.
Mimi mfungaji wangu bora wa Taifa Stars Mrisho Ngassa.
Sawa sawa. Bwana, limepatikana hilo. Twende kazi hapa nikupe.
Sasa ngasa kama zake zishapita.
Wewe unataka swali?
Naam.
Nitajie mchezaji ambaye alikuwa ni wa kwanza au tuseme au niseme kwamba kwa kizazi chako ambacho umeshuhudia mpira, nitajie mchezaji ambaye alicheza timu zote tatu kubwa kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Azam.
Kwa maana unataka mmoja, wawili au watatu?
Mmoja nitajie.
Amri Kiemba.
Baba wawili.
Baba wawili.
Bwana, tumaliza hivyo leo hapa katika kijiwe cha Mwenge Market, na hii ilikuwa ni mdau kijiweni. Tulikuwa na mjadala ambao ulikuwa unahusisha Taifa Stars, lakini vile vile tulikuwa na mchambuzi ambaye yeye alikuja na fakti zake kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars, lakini tulikuwa na swala pap. Ndani ya swala pap tulikuwa na maswali mawili. Swala la kwanza likuhusiana na mfungaji bora wa muda wote timu ya taifa, lakini vile vile mchezaji ambaye alicheza au amecheza katika timu zote tatu kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam ambaye ni Amri Ramadhani Kiemba, baba wawili. Bwana, hapa leo tulikuwa Mwenge Market na tumezungumza kwa uzuri kabisa pamoja na wadau wangu.
Malizia jogging.
Usahau kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika ukurasa wetu mama kabisa kwa maana pale mjini YouTube pamoja na Instagram. Sisi tunatambulika kama Zamaradi TV.
Hala.
Bwana, Mwenge Market hapa kuna kuwaga na jogging kila Jumamosi wanakiamsha asubuhi.
Hala. Naam,
Bwana, fanya
Pamoja sana.
naam, naam, naam.
kufika hapa ili upate mambo mazuri.
Naam.
Kutoka hapa Mwenge Market sina la ziada mpaka wakati mwingine tena. Ciao.
Hala. Charlotte. Tumemaliza.